من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Kigoma Sheikh Hassan bin Eid Hassan Kiburwa, Mheshimiwa Maali Kadhi Raja Mkingiza, Kadhi wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wilaya ya Kigoma mjini, mzee wangu Mzee Ruhembwe Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, Mheshimiwa katibu wetu wa baraza la mashehe wilaya ya Kigoma mjini, mzee wangu baba yangu Sheikh Shaarawi, Mheshimiwa wazee wetu watukufu akiwemo Sheikh Jafar na Mzee Kambiro, Mzee Mikdadi na Mzee Kambiro. Kwa ujumla, kwa niaba ya wazee wote nimetambua wakuu wa taasisi mlioko hapa, viongozi mbalimbali, kina baba, kina mama, bila kumsahau mwenyekiti wetu wa wilaya ya Uvinza Alhaji Hussein Musa, mwenyeji wetu Sheikh Kidaha maarufu, walimu wa madrasa, wanafunzi kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kabla sijasema chochote, naomba mridhie niwatambulishe watu ambao tumefuatana nao kutoka Mwanza, sababu sisi tukija tunakuja timu, na miongoni mwa hadhara ambazo tunazitilia nia na kuzikusudia mojawapo ni hii. Kwa hiyo naombe mashehe zangu tuliopatana kutoka Mwanza msimame na mmoja wenu atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa ratiba ya mwanzo, sio mtangazaji amebadilisha, lakini mimi sio katika wasemaji. Niliposikia mwanzo ilikuwa Sheikh Kingiza kama kadhi anikaribishe mimi na mimi nimkaribishe Sheikh wa mkoa. Kwa hiyo alipochukua mara ya pili ndio akasema useme, lakini sasa kusema na ratiba tayari tuna, kwa mujibu wa maelekezo yake tumekwenda saa 7:30 tumemaliza, na huu ndio utaratibu mzuri, hadhara ya kuisha mapema ili kutupa ari kama iko nyingine kesho, mashehe ni hao hao hawezi tena kuhudhuria. Wanitumie nafasi hii kuwapongeza sana Wanautambwe sana kwa ratiba nzuri. Tena ni vile tumechelewa tu, tumeanza saa 5. Dakika tungeanza ile saa 3, sasa hizi habari nyingine kabisa. Uzoefu wa sisi kule Mwanza, hadhara zinaanza saa 3 kamili. Lengo ni kwamba wakati tunakusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad, liko jambo ambalo tunapata laana, tunalaaniwa, hasa sisi wasoma maulidi. Unaweza ukashtuka tena wasoma maulidi tulaaniwe, na Maneno matamu aliotoka kusema Sheikh Ongeza, ndiyo tunalaaniwa. Hadhara zinaisha saa 8 usiku au saa 9. Wazee wetu wa na Mzee Mikidadi ni mashahidi hapa. Wao huko nyuma inawezekana hadhara zilikuwa zinakwenda mpaka 11, dhikri zinaendelea, watu wanaswali kwa pamoja alfajiri. Sasa tunaondoka hadharani saa 9. Hakuna anayesema anabaki msikitini anayengojea alfajiri. Hakuna anayesema akifika nyumbani anakaa anasubiri alfajiri. Wapenzi wa Mtume tuliopiga kelele swali ya Mtume, tulioburudika kwa kiraa za Qurani, tulioburudika kwa kiraa za kasida mbalimbali, saa 9 tukitoka kumsifu huyo Mtume tunakwenda zetu kulala, na alfajiri inapita tumelala fofofo. Tunapata laana, tupate laana. Mzigo wa Mtume ni swala 5 ndio alikuja nao mkononi. Sasa ikiwa hatuswali, maana yake tunalaaniwa. Na tumeambiwa tariku salati mamkutu wa ala ghairi lislama yamutu, mwacha swala amelaaniwa na akifa sio Muislamu. Sasa Sheikh Kidaha, mimi nikupongeze sana kwa ratiba nzuri kama hii, nzuri sana, na sio vibaya kuiga kitu kizuri, lakini kupongeza kitu cha pili, niipongeze kamati yako kwa namna ambavyo mmeipamba hadhara. Hivi ndivyo inavyopambwa hadhara ya Mtume. Na nipongeze maulidi zote ambazo nimehudhuria Kigoma, nimeona kwa kweli mnatumia gharama kubwa kumpamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi sikuwa msemaji, mimi ningependa niwe natandika jamvi ili mwenye nyumba aje azungumze. Na mwenye nyumba sasa hivi tunajua afya sio ile ya zamani, afya imetetereka kidogo, na sote tunamwombea Mungu yaani ikaze ikae sawa sawa, si ndio hivyo? Kwa hiyo tunambana, akisema tunapiga dakika 15 ndio shehe inatosha. Kwa lazima sisi tumsaidie. Kwa nilikuwa naomba mridhie, na wageni pia niliokuja nao wawili wako hapa, na wenyewe wajitambulishe. Hawa wanatoka kwenye ile kundi la sanaa inaitwa Futuhi. Hebu simameni msalimie. Yote hii namwandalia Sheikh Jamvi ili Sheikh achangamke, akisimama kuzungumza afurahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapo sawa. Maana ilikuwa shida yangu nijue aliyekuja kwa ajili ya wali nani na aliyekuja kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani. Mmeitikia vizuri sana, wote mmekuja kwa ajili ya Mtume. Takbir. Unajua raha ya Kigoma bwana. Mimi mwenye elimu niliyosomea Cuba. Tumeambiwa iturubul ilma walau, itafute elimu japo mpaka wapi? Mimi nilienda Cuba. Ndio hivyo. Alafu nilichojifunza kingine, nguzo ya tano ya Uislamu inasemaje? Hijjul baiti ilaihi. Aisee, mimi siendi Maka mpaka Mungu anijalie, sijui mwaka gani, lakini nitakuwa nakuja kuhiji Kigoma. Ndio raha hiyo. Kwa kweli yani mimi niwashukuru sana Kigoma, kuanzia kwa shekhe wa mkoa, kwa sababu katika mikoa yote ambayo nimetembea Kigoma, hata ukikutana na mtoto tu, yani unaweza kumuona wa nani hivi, lakini akikutandika Kiarabu au akianza kuipiga Korani pale, no, unaweka mkono mfukoni. Sisi wengine, maana mimi kwenye Korani kwa kweli nimehifadhi halisi.
Alafu nilishia Alfatateni zamani kabisa, hapo nilipewa zawadi. Umesikia? Kuna Wanyamwezi hapa? Wapo? Sasa jamani, unajua ukiwa Wanyamwezi kuna mmoja alikuwa anaimba zile nyimbo za Kinyamwezi, Mwinamila. Niwie radhi kidogo jamani, kidogo tu dakika kadhaa tu. Niwapeni story mjue faida ya kusoma. Yule jamaa alikuwa anaimba sana kwenye kundi la Mwinamila, nyimbo za Kinyamwezi zile. Lakini sasa Mwinamila alipokuja kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu, alipolefti kwenye grupu la dunia. Alilefti kwenye grupu la dunia. Sasa grupu likafa, admin ikaondoka. Bana, yule jamaa kumbe alikuwa amesoma soma Qur'ani, ila imani na penyewe kale kamwinamila kalikuwa kwa mbali. Sasa wakienda msikitini siku ile imamu hayupo, anapitishwa mbele anasalisha vizuri, kisha mbele anasalisha. Mara Hamadi Mungu alikuwa mkubwa, akitaka kumuumbua mtu wake. Siku mwezi wa Ramadhani unaandama, ile Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani, unajua Waislamu wao wapo wengi wanajaa msikitini. Mimi nadhani hata hapa huwa panajaa panapitiliza. Uongo kweli? Imamu alikuwa hayupo. Kwa hiyo wakasoma hutuba hapo, akamvuta yeye, salishaga kila siku, akamsogeza hapo mbele. Akapiga vizuri kabisa sura al-Fatiha mpaka wala. Ule umati Muhammad ukaitikia sasa. Amin. Jamaa akakumbuka kwa mimi na mimi, hata aanze kuwasomea Kinyamwezi. Al-qari'atu mal-qari'a wama adraka mal-qari'a yawma yakunu nasu yawma yakunu nasu. Na sisi Waislamu waka tukawii. Subhanallah. Katoka mbali. Jamaa akajisahau kaendelea. Yauma yakunu nasu yauma yakunu nasu kalfa. Subhanallah. Sasa wengine huwa hatuna uvumilivu kama takazi kwa hapo. Siku hiyo ilibidi watu wasali dhuhuri. Lakini naamini Kigoma haipo hiyo, si ndio? Mimi kwa jina na nimekuwa kusalimia, kuna wenzangu wako hapa mataila wawili. Limeponyoka hilo, msilichukue. Msilichukue hilo. Mimi kwa jina naitwa Profesa Chiko Chengambili, baba wa kambo wa taifa, mtaalamu wa kunywa uji wa moto bila kupoza, ndio mnene kwetu kwenye ukoo wetu. Mimi ndio kibonge, mpaka wananishauri eti nifanye mazoezi nipunguze uzito. Sasa kama mimi niko hivi, ndugu zangu wakoje? Alafu ndio msomi kiukweli, mimi kwetu ndio msomi, la saba fedha. Nilipelekwa nani kituo kimoja hivi kwenda kusoma, ilikuwa ni C1 Bugando, nikafeli. Nikapelekwa nani tena Mirembe kwenda kuchukua degree za mbele zaidi na penyewe nikafeli. Ila sasa hivi inshallah nimeapply na kwenda nje ya nchi, Mwenyezi Mungu akijalia, nimeapply kwenda mochwari. Asanteni jamani. Wewe ndio basi kweli jamani, kuna Mkuria aliyesilimu, Mkuria wa kwanza kusilimu duniani.
Niwasalimie. Salamu alaikum. Maana sisi Wakuria hatuchelewi kusema salamu alaikum mbane.
Sio maana ya kwamba nina ugomvi, lakini ndio silika yetu sisi Wakurya. Kwa kifupi, mimi naitwa Itagata wapo Kenana, unaweka nukta. Wapo Sinsinga unaweka nukta. Wanyabae unaweka nukta. Asaro imeye unaweka nukta. Atakobo moto unaweka nukta. Sababu Ketoromoni unaweka nukta. Tatosea hapo kwa sababu ya muda, ila ninaye ndugu yangu mmoja hapa kutoka mkoa wa wapi hapa, wanaita wapi? Kutoka Dar es Salaam unaelekea hivi, wanaita wapi hapa? Mtwara. Huyu ndugu yangu keo chake sasa, keo
Cheo.
Cheo keo hana haraka sana ya kutaka kusalimia. Sasa na mimi kutokana na muda na mimi naye, kwa sababu kidogo nilikuwa nimeenda uso, nikajikuta nimesahau hata nimepotea. Kilichonisababisha nijue kwenye mauti ni wapi ni Michael Mmoja alipoongea mheshimiwa sehe wangu wa mkoa wa Mwanza, nikatoa kumbe ni hapo ndo nilikuwa nimekuja. Sasa wacha nikupe nafasi na yeye azungumze mawili matatu. Karibu bwana, zungumza kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hassan Muhammad Lai, jina la kupatia riziki au Fantashiru. Naitwa Liwata, ni mzee Gonga Lai, niliyezaliwa kwa makusudi, naishi kwa bahati mbaya, sura mpya, miguu ya zamani, mbunge mtarajiwa mwaka 2060. Tiketi ya chama ni Chama cha Mapinduzi. Aliposema kuna kijana ametokea Mtwara, sisi Mtwara na Kigoma ndio wenye Tanzania. Hata waliposema kwamba Royal Tour kuipeleka Arusha wametukosea sana, lakini Royal Tour ilitakiwa ianzie Kigoma. Mimi mama yangu mzazi ni mtu wa Bagamoyo, wapo mashehe hapo wanaofahamu kuna Sheramia. Sisi wakati tupo wadogo tumeamka, tumewakuta, tumewasikia, lakini historia ya Sheikh Ramia ametokea hapa. Mashehe wanajua, ila mambo ya kibiashara Sheikh Ramia akaambiwa akae Bagamoyo na wa Bagamoyo akaja hapa. Hiyo ni historia ambayo mimi naifahamu, mwenye kubisha na abishe. Sasa tunapozungumzia leo siku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ni wachekeshaji, lakini sisi sio wachekeshaji, sio watafuta riziki. Unajua fantastic ni mtihani, kupata riziki shaki ni mtihani. Kuna riziki fantastic, kuna riziki mankusumu, kuna riziki mantanuna, unakaa huku umenuna. Kuna riziki kulazimisha, ndo kama sisi Waislamu tunakiuka misingi, tunafanya vile visivyohusika na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu shehe wetu Hassan Kabeke wajina wangu akafikiria akasema vijana wanapotea, mimi sihitaji hela kwenye mambo ya Mungu ila kama ipo ya mwisho ongeza. Kwa hiyo tunajikuta tunatoka kwenye taratibu zetu za Kiislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya kuja kumwabudu. Uongo kweli? Haya tunayoyafanya ni kukengeuka, sijui kama Kiswahili kitakuwa kipo fasaha. Kwa hiyo leo sisi hatukuja kuchekesha, mashehe wetu wapo. Kuna watu wanasilimu baada ya maneno ya mashehe, kwa sababu wanapotoa zile karama mtu zinamfanya ajue Uislamu ni nini na ndio dini ya kweli. Huo ndio ukweli. Sasa kwa sababu hiyo leo sikuja kuchekesha, ratiba mmeenda nayo vizuri na mnahitaji iende vizuri. Niishie tu kusema tunawapenda sana Kigoma, ila mashehe watupe dawa. Inakutana mwakani kija Kigoma tunasimama sisi kutoa dawa, waliobaki mnasikiliza maneno. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya maneno hayo ni Qur'an tukufu kabla ya shehe mkoa kusimama itakaosomwa na Shekhe Samiu Musa. Kabla ya shehe hajasema koa, kuna Qur'an hapa katikati itakayosomwa na Shekhe Samiu Musa. Inshallah, karibu.